Nasema yuko Mungu anayeona. Haleluya. Yuko Mungu anayetazama mwisho tangia mwanzo. Haleluya. Ana uwezo mkubwa wa kukufanikisha ukiambatana pamoja naye. Ezra anasema nimeona aibu, nimeona haya ya uso. Maana tumekuwa tukishuhudia, sisi tumeokoka, Mungu anatutunza. Sisi tumeokoka, Mungu hatatuacha wala hatatupungukia. Umefika wakati wa safari tunaanza kuhaha kutafuta namna gani tufike. Tumeanza kufikiria mfalme atupe farasi na wanajeshi ili wafanye nini? Watusindikize katika safari. Lakini walipokuwa na wasa hivyo, Biblia inasema tuliona aibu. Haleluya. Unajua wakati mwingine tumekuwa na shuhuda nyingi kuliko ukweli. Mungu atusaidie. Una shuhuda nzuri, watu wakifika hapa wakikusikia wanasema, huyu ndo shujaa wa imani. Haleluya. Wakikutazama watu wana admire, wanasema natamani ningelikuwa kama yeye. Mungu wangu. Jumanne jaribu likiinuka, unafukuzwa kabla ya kukimbizwa. Mungu atuponye. Nasema Mungu atuhurumie. Haleluya. Pokea roho ya ujasiri katika jina la Yesu. Pokea kuwa imara katika jina la Yesu. Usitikiswe, usiyumbishwe na kitu chochote. Usiruhusu chochote kusimama mbele ya njia yako, maana Mungu yuko pamoja na wewe. Ezra akasema ninaona aibu. Tumekuwa tukiwashuhudia hawa kwamba Mungu wetu sio mchezo, kwamba Mungu wetu aliwavusha baba zetu katika bahari ya Shamu, wakapita katikati ya bahari. Tumewaambia hawa. Sasa leo tunatetemeka, tunashindwa kuwa na ujasiri kuianza safari. Wako watu wanaogopa kuanza safari. Poleni sana, maana ulimwengu huu unahitaji usimame wewe kama wewe. Haleluya. Watu wanaogopa kupata hasara, anashindwa kufungua hata genge, anashindwa kusubutu kufanya biashara kwa sababu ameona fulani alipata hasara. Lakini sasa anasema mwanamke, ukithubutu unaweza. Pokea hilo kwa jina la Yesu. Haleluya. Ukisubutu unaweza. Ondoa hofu katika jina la Yesu. Ezra na watu wake wakakataa hofu, wakaikataa hofu, wakasema hapana, hatutaenda kwa ufalme, hatutaenda kuomba majeshi, hatutaenda kuomba silaha za kimwili, lakini Jehova Mungu wetu, yeye atakuwa msaada wetu, yeye atakuwa kimbilio letu, yeye atatusaidia. Wakaamini. Nasema wakaamini. Wakaamini. Na wewe imekupasa kuamini, pokea kwa jina la Yesu. Nasema imekupasa na wewe kuamini, pokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Walipofikia hivyo akasema, wakaamuru maombi. Maombi ya siku tatu ya kufunga na kuomba. Na wakasema kwamba tunaamua kutafuta uso wa Mungu, tunafunga na kuomba ili tunyenyekee mbele za Mungu, lakini pia na kutafuta njia iliyonyooka. Pokea njia iliyonyooka kwa jina la Yesu. Nasema kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, njia iliyonyooka ambayo Bwana ameitengeneza, tembea katika jina la Yesu. Pokea njia iliyotengenezwa na Bwana. Mungu akutangulie. Na ndio maana anasema kwa Koreshi mtumishi wake, nimekushika kwa mkono wa kuume. Anasema kutisha mataifa mbele yako. Anasema nitalegeza viuno vya mfalme. Anasema kufungua mlango ambao hautafungwa. Anasema nitakwenda mbele kutengeneza mahali palipoparuza. Anaahidi kuvunja malango ya shaba vipande vipande. Anasema nitang'oa mapingu ya chuma. Kisha anasema nitakupa hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pasiri. Jina la Bwana libarikiwe. Wakaamuru maombi ya siku tatu. Wakasema hapa hatuendelei na safari. Wakasema sasa inatosha. Shetani ametusumbua kiasi cha kutosha, sasa leo basi. Wakaweka laini katika mto Ahava. Wakasema mtu haendi kokote mpaka tumesikia kutoka kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Mashujaa wa namna hiyo kwenye kizazi hiki ni wachache, ambao wanafika mahali wanasema sitafanya chochote mpaka Bwana amesema nami. Haleluya. Wale ambao wanafika mahali wanaweka azimio mioyoni mwao, Mungu anasema kusudieni kutokufikiri fikiri mtakavyosema, maana mimi nitawapa usemi na hiyo hekima ambayo kwa hiyo watesi wenu hawatashindana na ninyi wala hawawezi kuwapinga. Iko hekima, uko usemi, kuna mamlaka. Watesi wako watanyamaza. Haleluya. Nasema iko hekima ya Mungu, iko mamlaka ya Jehova, kuna uwepo wa Mungu. Wachawi hawawezi kusumbua. Ukisumbuliwa ni kwa sababu ya uzembe wako. Ukisumbuliwa ni kwa sababu ya woga. Ukisumbuliwa kwa sababu haujaamua. Biblia inasema kusudieni mioyoni mwenu kwamba sitasema lolote, kwa maana Bwana yuko pamoja na mimi. Unajua inahitaji maamuzi magumu kunyamaza pia. Haleluya. Inahitaji maamuzi magumu kutembea na Jehova. Inahitaji imani ili njia yako iwe pamoja na Mungu wako. Jina la Bwana libarikiwe. Wakaamuru maombi kwa siku tatu. Biblia inasema waliamua kuomba kwa ajili yao wenyewe. Sema kwa ajili yangu mwenyewe. Unajua siku zote usiwe mvivu, jiombee. Haleluya. Na wala usingoje wapendwa wakuombee, maana wapendwa wakisema na kuombea wala hata kuombei. Imarisha magoti yako pia. Haleluya. Jitegemee. Tanua misuli ya kiroho. Haleluya. Hata wakipita huko kwenye mitaa mapepo yakikuchungulia, sema yule na Yesu. Imarika mwenyewe, inawezekana. Tafuta uso wa Mungu. Haleluya. Jifunze wakati mwingine kukaa peke yako na Mungu wako. Nasema jifunze kutulia mbele za Bwana peke yako na Mungu wako, kwa sababu shetani hana aibu. Ana uwezo wa kukutokea siku moja akasimama mbele yako na mkakutana uso kwa uso. Haleluya. Kwa hiyo shetani ana uwezo wa kutembelea saa yoyote. Jifunze kukaa na Mungu. Train yourself to stay longer before God. Haleluya. Hakuna kitu kigumu kama kutulia mbele za Mungu. Shetani anataka uende Kariakoo, mara Manzese, wewe mkoa wote wa Dar es Salaam vitongoji vyote unavijua. Tukikuuliza unafuata nini? Nilikuwa tu nimeona nisunguke. Lakini muda wa kutulia mbele za Mungu hakuna. Alafu tunataka kupata ushindi. Jina la Bwana libarikiwe. Jifunze siku nyingine, kataa kutoka kwenye nyumba yako, funga chumba chako, zima mitandao, sema mimi na wewe Jehova. Oh, haleluya. Unajua Mungu naye huwa anafurahi akikutana na mashujaa wa namna hiyo, akikutana na watu wenye kiu na njaa ya haki, Mungu anafurahia. Haleluya. Funga, ikiwezekana waambie watoto wako, kwambia leo nina business na Mungu wangu. Msiniulize kijiko, msiniulize sui kisu, leo mimi na Mungu wangu. Nasema mwanamke, funga mlango kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mungu yupo. Haleluya. Mungu yupo. Hatufanyi mchezo hapa kama vile tunafanya maigizo kwa Mungu tusiyemjua. Hapana. Mungu yupo. Ametenda mengi kwenye maisha yetu. Wengine kusimama hapa ni ushuhuda wa huyu Mungu aliye hai. Miaka kadhaa nyuma aliingia kwenye maisha akafanya kitu. Yupo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo akasema tutaomba kwa ajili yetu. Omba kwa ajili yako.